Tunadhaminiwa na Magnus Secondary School. Ni shule ya bweni na kutwa kwa kidato cha kwanza hadi cha nne. Ni shule bora yenye mazingira tulivu ya kujisomea. Habari njema kwa sasa ni kwamba Magnus wanatoa ufadhili wa ada ya masomo. Ni vizuri ama ni vema mzazi ukampeleka mtoto wako Magnus Secondary.
Tumeupokea kwa furaha kwa sababu lengo letu lilikuwa ni kupata pointi tatu. Kwa hiyo pointi tatu zimepatikana, kwa hiyo tumeupokea kwa furaha.
Na sasa mnakwenda kwenye mechi ya maamuzi, mechi ya maamuzi hapo Jumamosi. Mambo yako vipi kuelekea kwenye gemu hiyo?
Kwanza tunaisubiri timu irudi kutoka kule ambako ilicheza mechi jana. Kwa hiyo itakapokuwa imefika hapa, kama sisi viongozi ambao tuko hapa tumeshaanza matayarisho kwa ajili ya mechi yetu ya Jumamosi.
Na bila shaka kwa matayarisho ambayo viongozi mliokuwa hapa, matayarisho yanaendelea vizuri.
Matayarisho yanaendelea vizuri, tuko kwenye asilimia, kama ni asilimia 90. Tumebakisha asilimia 10 tu kumalizia matayarisho ya mechi ya Jumamosi.
Na wapinzani wenu ambao mnakwenda kucheza nao ni miongoni mwa timu bora na washafahamu kwamba kile ambacho wanakihitaji ni kutoruhusu kufungwa. Kwani utakuwa rahisi kupata ushindi kweli?
Kama unavyosema wapinzani wetu unasema ni timu bora, lakini hata Yanga nayo ni timu bora. Kwa hiyo timu bora kwa timu bora zinakutana. Na sisi tuna advantage kwamba tunacheza kwenye uwanja wetu wa nyumbani. Kwa hiyo nafikiri sisi asilimia kubwa ya kupata matokeo siku ya Jumamosi.
Mengi yalizungumzwa hapa kati mara baada ya uongozi kufanya mabadiliko kwenye benchi la ufundi, lakini kwa sasa yale ambayo maamuzi mmeyafanya yamekuwa na tija. Kwenye eneo hili una lipi la kuzungumza kwa upande wako, mwenyekiti wa kamati ya mashindano ndani ya klabu ya Young Africans?
Ni mapema mno kulizungumzia haya hili kwa sababu japokuwa tunapata matokeo mazuri na tumebadilisha benchi zima la ufundi. Kwa hiyo sisi kama viongozi ni mapema mno kulizungumzia hili. Mimi ninachoomba tu wanachama na wapenzi waendelee kuvumilia uongozi, waendelee kuvumilia benchi zima la ufundi. Hapo mbeleni kama uongozi tutatoa takwimu zetu kwamba tunalionaje benchi hili jipya na lile la zamani, lakini kwa sasa hivi ni mapema mno.
Lakini naamini mnastahili sifa pia.
Kama wewe umeliona hilo basi, tunashukuru.
Okay, sawa. Mwenyekiti wa kamati ya mashindano, na bila shaka jukumu lako ni kusimamia kwamba timu inafanya vizuri. Siku mbili hivi pia mmemsajili mchezaji Israel Patrick Mwenda, lakini pia ameonekana mchezaji ambaye Jonathan Ikangalombo, ingawa hamjamtangaza rasmi, na dirisha dogo limesalia siku mbili, bado klabu Young Africans hamjatangaza. Kuna mengi yanazungumzwa kwamba mmefungiwa na FIFA hadi mlipe stahiki za wachezaji ambao wanawadai. Hili likoje?
Habari za Yanga zote tunazitangaza katika platform ambayo ni sahihi. Sasa kama kuna sajili au kuna wachezaji ambao tutawaingiza katika dirisha dogo, wewe vuta subira. Si dirisha bado halijafungwa bana.
Bado siku mbili.
Siku mbili ni nyingi, wewe vuta subira. Nafikiri utapata habari yake.
Lakini tutarajie kuwaona kwamba mkiwatumia ama bado hamjakamilisha kulipa malipo ya hao ambao wanawadai?
Hapana. Sasa kama wewe umeshawaona wako ndani ya Yanga, sasa sisi na sisi tutatoa taarifa ambazo ni sahihi. Kwa hiyo wewe usio na haraka, subiri taarifa sahihi zitatoka katika platform za Yanga zote ambazo zipo. Basi kama ni tutawaingiza katika dirisha dogo ama ni vipi, tutatoa hiyo taarifa.
Lakini madai ya klabu Young Africans kudaiwa ama kufungiwa na FIFA hadi mlipe wachezaji hapo,
Hayo madai wewe umeona wapi?
Taarifa ambazo zinazungumzwa kwamba klabu Young Africans,
Sasa ndio maana nakwambia naenda kwenye platform sahihi za Yanga, hakuna kitu kama hicho. Wewe vuta subira, wewe vuta subira.
kwamba
Kama kuna madai, hakuna madai, kama kuna wachezaji wapya wamesajiliwa, basi tutatoa taarifa.
Na unaweza ukawathibitisha wanayanga kwamba Israel Mwenda ambaye amemtambulisha atacheza kwenye dirisha hili ama mzunguko wa pili.
Usubiri, usiende haraka kama uongozi. Sisi tuna utaratibu wetu wa kutoa taarifa ndani ya klabu yetu. Kwa hiyo taarifa itatoka katika vyombo sahihi vya klabu. Kwa hiyo wewe usiwe na haraka.
Lakini viongozi na mnawapa hofu wana Yanga kwa sababu zimesalia siku mbili,
Na mimi nafikiri, nadhani wewe ndio una hofu, lakini wana Yanga hawana hofu.
hawana hofu.
Wana Yanga hawana hofu, wewe ndio una hofu.
Hofu wanayo kwa sababu kwamba mengi yanazungumzwa na uongozi hamtoi tamko.
Hapana, hatuwezi kufanya kazi kwa wengi kuzungumza. Sisi viongozi tunafanya kazi kwa utaratibu. Hatuwezi kufanya kazi kwa
Okay. Kwa hiyo wana Yanga wasio na hofu yoyote kuhusiana na hili na
watulie, watulie. Chochote ambacho kitatokea ndani ya klabu yao tutatangaza katika platform ambazo ni sahihi za klabu. Kwa hiyo wasio na wasiwasi.
okay. Sawa. Na lipi ambalo ungependa kuambia wana Yanga hasa kuelekea kwenye mechi yenu ya Jumamosi?
Kitu muhimu ambacho tunaweza nikaeleza wana Yanga ni kwamba wajitokeze kwa wingi katika mechi yetu ya Jumamosi, kwa Sababu wao ndio wachezaji wa pili katika timu yetu. Kwa hiyo tunachoomba wajitokeze kwa wingi. Sisi kama viongozi tumeshafanya matayarisho yote kwa ajili ya mechi hiyo na tuna uhakika kwamba tutapata matokeo mazuri.
Bila shaka uwepo wao ndio utakuwa na tija kwa mechi hiyo.
Ndiyo maana yake, wao wakishangilia timu yao na sisi viongozi tukifanya ile kazi ambayo tunatakikana kwa wachezaji wetu, basi tuna uhakika kwamba tutapata matokeo mazuri.
Okay, na taarifa za mchezaji wenu ambaye Chadrack Boka za kufiwa, ripoti ambayo wengi imewashangaza kwamba mchezaji amehudumu wakati na taarifa ya msiba. Hili kwa upande wako unaweza kulisemea vipi?
Unajua msiba, swala la msiba ni